Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya, anajiita Juma Lokole _02. Juma Lokole bwana ameweza hapa kuja na kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho Zari Boss Lady bwana jana aliweza kukizungumza, cha kwamba bwana Mange Kimambi hamtishi kwa lolote, hamtishi kwa chochote.
Sawa. Sawa.
Anasema bwana yeye ndo anayemfanya na survive mjini.
Okay, bila yeye.
Bila yeye Zari Boss Lady Mange Kimambi asingeweza kuishi. By the way, tunasema kwanza tuseme pole kwa msiba mzito ambao Mange Kimambi umeweza kumpata wa kufiwa na mamake mlezi.
Okay. Sawa.
Wa kufiwa na mamake mlezi. Lakini tunasema Mungu atakuwa na wewe na atakupitisha katika kipindi hiki kigumu, au sio?
Sawa.
Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuposti jibu la Zari Boss Lady ambalo jana bwana tuweze kukuletea. Alimjibu shabiki mmoja hivi anajiita Bing D_love kuhusu Mange Kimambi. Huyu Bing D_love alikuja na kumwambia Zari Boss Lady kwamba akikuona Mange Kimambi na hizo begi lazima ataanza kukuchamba Zari bila sababu yoyote. Zari akaja akamwambia kwamba wachana na mkosa maisha, begi zangu sio feki, nanunua manyumba, magari, apartment za watoto, nanunua, natembelea first class Emirates. Leo aniambie eti siwezi kununua begi za $2,000 mpaka $4,000. Wote wanaomkubali nishasema ni wakosa akili. Kabegi kamoja na kawigi kake kamoja ndo anatupigia makelele hivyo mpaka fees anashindwa kulipa. Mtu anamlea mtoto wake boke. Tutumie akili kidogo jamani, vibabu sio hobi ama career. Anasema tafuta kazi ya kufanya. Mimi hapa namnunulia chakula tena anishukuru sana, maana bila Zari app yake haitembei. Nampa siku mbili ajiweke, aongelee maisha yake au pamoja na vibabu vyake, uone kama atakuwa na traffic kwenye app yake. Zari ndo mpango mzima, bila Zari hawezi lipa bills. Vibabu vyeupe tu lakini havina pesa. Kashamba karangi hako kanadanganyika bulebule. Black excellence is the way to go. Baada ya kusema vile, Juma Lokole akaja akasema leo nilikuwa busy jamani kidogo, mambo yamenipita kweli kweli.
Yeah.
Haya, nisharejea home sasa, ngoja nidavue moja moja hapa. Wacha nidavue moja moja hapa.
Moja moja. Kwamba alikuwa busy na majukumu. Kwa hiyo vitu vingi vimempita kama hivi akina Zari the Boss Lady na Mange Kimambi.
Faraja News akaja akasema lakini ukifikiria na kuwaza Zari yupo sahihi sana. Mange Kimambi bwana hawezi kusurvive bila yeye town hapa.
Lakini anaishi kwani kabla hajafungua app yake sasa alikuwa anaishi tu fresh.
Alikuwa ni shida.
Sasa watu walikuwa wanamuongea kwa sababu kipindi kile hata kama alikuwa anaandika Instagram alikuwa halipwi chochote, alipati pesa yoyote, alikuwa sio mtu ambaye anapost matangazo, yani mtu ambaye watu wanamuongelea page yake ilikuwa kwa ajili ya kuongelea tu watu, lakini sio kama alikuwa anapata pesa yoyote. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu wamefungua app, nani Zari Boss Lady naamini kwamba anapata pesa kupitia mimi kwa sababu ananiandika mimi, lakini toka zamani alikuwa anaishi vizuri tu Mange Kimambi.
Kwa sasa kwamba Faraja News, dada mnafiki sana wewe. Kwa Mange upo, kwa Zari upo.
Haueleweki.
Faraja ananichekesha kweli. Yaani kila sehemu yupo.
Ana comment huyu page zote.
Kwa sasa kwamba Yuda wewe kweli, yani si ulikuwa unambembeleza Mange Kimambi akusaidie uweze kuingia kwenye app. Sasa hivi tena unasema unampenda Zari. Pumbavu kabisa.
Alikuwa anamuomba jinsi ya kuingia kwenye app. Saliti mkubwa.
Sasa kwamba kabisa tena hili sio timu Zari kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sema anaongeaga ukweli huyu mama. Kwa sababu kwamba sasa gazeti la nini huyu bibi anateseka sana ise, inamuuma maskini ona. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema hivi, mbona Zari atumie fekero kuchamba, kwani huoni anavyochamba live? Okay, hapa kuna
Zari atumii fekelo.
kitu kingine hapa nitakiwa kwanza nikisome ili nipate mfululizo mzuri.
Okay. Connection nzima inaendaje?
Huyu hapa akaja akasema anaongea ukweli kabisa, inamuuma nini sasa? Kwa sababu kwamba wacha wivu na chuki, Zari is above you million times. Kwa sababu kwamba nini kinamuuma sasa kama yuko above me million times? Kwa sababu kwamba usimuite mtoto wa mwenzio bibi, na bibi yako utamuita nani sasa? Babu. Kwa sababu kwamba wewe ukisimama na Zari Boss Lady wewe ndo unaonekana bibi nyo. Kwa sababu kwamba shogangu wewe na yeye nani bibi sasa?
Sasa kwamba unavyomuita Zari the Boss Lady bibi, jiangalie kwanza wewe.
Kuwa na heshima.
Kwa sababu kwamba msula wako wenyewe kama bundi, eti ndio unamuita Zari the Boss Lady bibi. Kwa wakosa maisha mpo na tabu nyingi sana. Huyu hapa sasa kwamba gazeti la kusoma kama hivi aisee, si umeona hadi umelijibu.
Zari kujikuta na pesa.
Kwa sababu kwamba hiyo ni kwa sababu ya Zuchu effect. Kwa sababu kwamba jiangalie mwanzo mwisho wewe. Sasa wewe na Zari the Boss Lady nani bibi?
Okay.
Unaona? Huyu hapa akaja akasema kwamba limekuuma Bikigagula wewe, hamna hata moja analokusapoti. Punguza makasiriko ya kuzeka kabla ya umri wako na hujafanikiwa kama Zari the Boss Lady, nguruwe poli wewe pamoja na babako.
Jamani. Sasa kutokana na jamani nimeanza kupata hadi dhambi za bure kwa sababu ya utimu tu jamani.
Sasa kwamba sura lako bovu eti unamuita Zari the Boss Lady bibi, wewe na yeye nani bibi? Sura lako kama msiba. Anasema kwanza uzee kilema, mwaona kumuita mzee ndo kumtukana. Anasema kwamba so stupid I say. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona Zari atumie fekero kuchamba, kwani huoni anavyochamba live? Anasema kwamba waona Zari ni kama huyo Hamisa wenu mama Fekero, mwanga mchawi wa dunia. Alafu ukisema Zari anazeeka vibaya, ana drive range, anaishi kwake, ana manyumba na biashara, analea mwenyewe wanaye bila kudanga ama ana mindinga. Wewe unazeeka vibaya kwa kuchukia watu bila sababu yoyote. Anasema kwamba vile vile hata kujui. Pona mwenzangu, huo ni ugonjwa mbaya sana, and she is proud na umri wake, hamna jipya, hilo sio tusi kwake.
Kwamba yeye Zari anachamba live lakini kina Hamisa wanakuja na mafekelo.
Wanatumia mafekela.
Lakini kwani Hamisa aishaonekana anachamba sehemu labda hata au ndo zile timu moto wanaona kama mtu anaandika makasiriko ya maana sana, namna gani huyu ni nani, mbona anaandika kwa hasira hivi, au atakuwa ndo mhusika. Zari anachamba live.
Sasa kwamba vya urithi wewe ndo ulimrithisha na watu wenye maisha hawana hawako hapo. So endeleeni kumchukia kwa sababu nyie ni wakosa maisha. Anasema ndo mnaumiaga, kwamba ndo mnaumiaga. Poleni sana ise, nimekwambia pona, huo ni ugonjwa hatari sana. Ifu na maisha kuliko Zari the Boss Lady, unafanya nini hapa kumcrush? Anasema kwamba si kila mtu tu ashinde mechi zake. Mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Get well soon my sister.
Pona haraka. Unakuwa unasumbuliwa na matatizo makubwa sana, inabidi upone. Pona haraka kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.